Mtazamaji, na sasa tumerejea katika habari za kimataifa. Wanafunzi wa chuo kikuu cha Katoliki mjini Beni wameandamana barabarani kupinga kitendo cha mwanafunzi mwenzao kupigwa risasi na watu wasiojulikana usiku wa kuamkia siku ya Ijumaa. Taarifa ya mwandishi wa VOA kutoka Kivu ya Kaskazini, Germain Hassan, inafafanua zaidi.
Hawa ni wanachuo kikuu cha ICG Butembo, ikiwa ni chuo cha dini ya Kikatoliki, waandamana baada ya mmoja wao kuuliwa kwa kupigwa risasi na watu ambao hawajulikani. Bwana Batoto Kalinda aliuawa kwa kupigwa risasi katika usiku wa Alhamisi kuamkia leo Ijumaa ya tarehe 23 Juni mwaka 2017 mwaka 2018 na watu ambao hawajulikani, lakini waliokuwa wakivalia sare za wanajeshi wa taifa ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na wanapolisi wa nchi hii. Wanafunzi hao waandamana kuomba kwa serikali ya DR Congo kuimarisha hali ya kiusalama na kujua wale waliohusika na mauaji hayo. Katika mlipuko ya risasi iliyoshuhudiwa katika usiku wa jana, mamaye mzazi pia alijeruhiwa kwa kupigwa risasi na watu hao, wakati kwa muda kama na huo apatikana kwenye kituo cha afya kinayopatikana katika mji wa Butembo. Hali hiyo yajitokeza siku chache baada ya polisi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo katika mji wa Butembo kualika wakaaji kushirikiana nao ili kutupilia mbali hali ya ukosefu wa usalama. Lakini kile ambacho wakaaji pia na wanafunzi hao hawajakubali ni kuona kwamba wale wanaonyoshewa kila mara vidole vya lawama ni wanajeshi wa FARDC pamoja na wanapolisi. Maandamano haya yalianza kwenye makao ya chuo hicho inayopatikana katika kiwanja cha kanisa la Kikatoliki la hapa Butembo, wakati pia waandamana kwenye viunga vyote vinaounda mji huo. Wengi wao wakuwa katika barabara kuu inayopatikana katika mji huu maarufu barabara iliyokabidhiwa jina ya Rais Baba wa Taifa Joseph Kabila Kabange wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kwa sasa hali ni mbaya, polisi yajaribu kuwatawanya kwa kupiga risasi, lakini waandamanaji hao bado wanaendelea na jitihada yao hadi kunako ofisi ya polisi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na ofisi ya mji wa Butembo. Kwa sasa hali bado inabaki tete, wakati duka pamoja na wakaaji zimefungwa nao wakaaji wamerejea katika makao yao. Hali hiyo pia yaendelea hadi hapo wametangaza kuwa watamkamata yule aliyehusika na kitendo hicho cha kumuua moja kati ya wanachuo katika mji wa Butembo. Nikiripoti kutoka mji wa Butembo ni Kivu ya Kaskazini, kwa niaba ya Global TV, mimi ni Germain Hassan.
Asante sana Germain Hassan kwa taarifa.